Naitwa Ndubagwe Misayo au Thea, ni mwigizaji, ni director, but ni mwenyekiti wa Binti Filamu.
Mi naitwa Joan Matovolwa, ni msanii lakini pia ni katibu wa Binti Filamu.
Naitwa Amina Ali, ni msanii, ni producer na ni mwanachama wa Binti Filamu.
Binti Filamu ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, imeundwa na wasanii baadhi wa kike wanaotokana na tasnia ya filamu. Tumeamua kufanya vitu vya kijamii kwa sababu sisi ni wasanii na tuna influence kwenye jamii kubwa tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeamua kuandaa tamasha la KATAA MIHADARATI, na tumeandaa kwa sababu moja kuu tu, kwa sababu wasanii wengi sana wanapotamani kuingia kwenye filamu, wanatamani kuingia kwenye muziki, wanatuangalia sisi kama role model wetu. Sasa tena tunaona wasanii wengi sana wanaingia katika hilo dimbwi la madawa ya kulevya. Wasanii wengi sana wanakuwa ni walevi, wanakuwa ukishakuwa mlevi, ukishakuwa ukiingia kwenye madawa ya kulevya, obvious utakuwa na tabia zingine ambazo ni tofauti. Nadhani watu wote tunaona wana misbehave, wanafanya vitu ambavyo vinaenda tofauti na kwenye jamii. Kwa hiyo sasa tumeamua kuandaa ile tamasha kuja kuzungumza na wasanii ambao wako na watu ambao hawajaingia katika sanaa, ili wanapoingia kwenye sanaa wawe na misingi ile ya sanaa, wawe wasanii wazuri. Na sio kwa wasanii tu, tunaongea na watu wote in general, kwa sababu watu wengi wameharibikiwa, wakina mama watoto wao wako katika hayo mambo wanalia, na tumekaribisha wadau mbalimbali ambao wako kwenye hizo taasisi za sobers na hospitali tumeita kama Mwananyamala, ambapo wapo watakuja kuelimisha, watakuja kuzungumza, na kuna watu ambao wapo watakuja kutoa ushuhuda waliingiaje kwenye madawa ya kulevya, sasa wametokaje. Kwa hiyo mtu ambaye ameingia kwenye madawa ya kulevya au ambaye ana ndugu yake ambaye yuko kwenye hayo madawa ya kulevya amlete, kwa maana tamasha letu litakuwa tarehe 28 viwanja vya Mburahati Barafu, na mgeni rasmi atakuwa Anthony Mavunde. Kwa hiyo usikose, njoo tuzungumze, na hata kama umeharibikiwa uonyeshwe njia kutoka huko ili urudi kwenye maisha yako, urudi katika misingi yako, maana vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa kama vijana ni nguvu kazi ya taifa, ndio wanapotea huko kwenye madawa ya kulevya, kesho yetu itakuwaje? Itajengwaje Tanzania kama vijana wote wanaishia huko kwenye hayo madawa ya kulevya?
Kama alivyosema mwenyekiti kwamba ili tamasha tumelenga vijana kwa ujumla. Tunaosimama pale mbele wengi tutakuwa ni wasanii, lakini tunaangalia vijana kwa ujumla kwa sababu hiyo ndio nguvu kazi ya taifa. Na ukiangalia kwamba sisi tunaangalia hao vijana kwa sababu gani? Kwamba wapo ambao wanataka kuingia kwenye sanaa, lakini pia wanafanya kazi nyingine. Na ukiangalia mitaani, jamii inaathirika moja kwa moja na hili janga, kwa sababu hao ndio unakuta wakiingia kwenye dawa za kulevya wanakuwa wezi. Kwa hiyo unakuta watu wanaibiwa, wanakuwa matukio mengi ya kihalifu ambayo yanafanyika na hawa watu. Lakini pia tumeliangalia hili swala kwa wigo mkubwa zaidi kwamba sio tu kuwa wa mateja au walevi waliopitiliza, lakini pia kuna athari za magonjwa. Kuna watu wa namna hii wanashiriki ngono zisizo salama. Watu wa namna hii unakuta kwamba wanaishi katika mazingira hatarishi ambao afya zao zinakuwa zina shida. Na unapokutana na hawa watu kwamba mfano kama virusi vya ukimwi ni ugonjwa ambao linashabiana sana na haya matatizo. Kuna homa ya ini, kuna kifua kikuu. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa pamoja vipo katika swala hili. Kwa hiyo pia kwa pamoja na kwamba kutakuwa na elimu ambayo inaelezea kuhusu ambao watu watapewa kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya, lakini pia pale hospitali ya Mwananyamala wamejitolea, watakuja kupima VVU bure na watatoa elimu kuhusiana hivi vitu vinaingiliana vipi. Lakini pia tunashirikiana na Tume ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwa sababu hawa ni ndio wahusika wakuu kabisa katika hili swala. Kwa hiyo watakuwepo pale pia kutoa elimu kuhusiana na swala hili. Na kama alivyosema Thea kwamba kuna hizi soba, kuna NGOs tofauti tofauti, lakini kuna wadau mmoja mmoja ambao pia ni watu ambao wanaguswa moja kwa moja na hili swala. Watakuwepo pia kuzungumza, na kutakuwa na hizo vibanda ambapo watu wataweza kuzunguka na kuona huduma mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata kwa ajili ya kuweza kujua mtu kama umeshaingia kujikwamua vipi, lakini kama mzazi kujua kwamba unaweza ukamtoa vipi mtoto wako huko au kumkinga moja kwa moja ili asiweze kuingia katika hili. Na kuhusu swala la wasanii ambao wameingia, tunaona kwamba kuna wasanii wengi sana. Sitopenda kuwataja majina, lakini tuna mifano hai ya wasanii ambao wako moja kwa moja kwenye hili swala. Tunawakaribisha sana. Wao kama wao jamii inawajua, lakini Bado tuliko tunaangalia namna na wao kuweza kushiriki, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanaweza waka-influence watu na kuambia kwamba hichi kitu sio kizuri. Tunaona wao walikuwa juu wameporomoka. Kwa hiyo tukiwa kama wasanii tunashirikiana na wasanii wenzetu, na yeyote ambaye ataguswa au ataona ana umuhimu wa kuweza kushirikiana na sisi tunawakaribisha sana.
Katika hilo swala la kwamba mataifa mengine wanatumia vilevi kama hivyo bangi, mihadarati kama mirungi nini, na kusema kwamba ni tiba ya labda kansa nini, kwa Tanzania huo utafiti bado haujafanyika. Na nadhani kama utafiti utafanyika, nadhani kuna sheria ambazo kuna TBS ambapo mamlaka ya madawa pia kudhibitisha kama kweli inatibu kansa. Nadhani serikali itaruhusu. Lakini kama kitu hicho hakiwezi hakijahakikiwa na serikali yetu, sidhani kama kitaweza kupitishwa kwa nani, yani tupitishe tu sisi wenyewe. Kwa kweli madawa ni hatari kwa afya yetu, hatari kwa ndugu zetu, hatari kwa kaka zetu, hasa vijana nguvu kazi kama mnavyoona. Vijana wengi wanavuta bangi, vijana wengi wanakula kokeini, unaona, wanakula nini mirungi. Kwa kweli ni hatari kwa afya yetu. Kwa Tanzania bado tuko katika kupambana katika swala la madawa kulevya. Niseme tu kwamba wananchi kwa ujumla, hasa wazazi wetu wanaotuangalia sasa hivi na hasa mashabiki wa wasanii ambao wengi wamekuwa wakiwategemea, wengi wanaporomoka. Tunaomba siku ya tarehe 28 katika viwanja vya Mburahati Barafu tufike kwa wingi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 tutakuwa pale. Kutakuwa kuna upimaji damu wa VVU, kutakuwa kuna kutochangia damu kwa ajili ya waathirika wengi walioko mahospitalini, kutakuwa kuna asasi hizo ambazo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Nadhani utakapofika pale utakuja utapata elimu ambayo utaenda kuisongesha katika familia yako ili kuweza kuokoa ili janga la madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaomba wananchi mfike kwa wingi, kutakuwa kuna fursa nyingi. Kuna uongozi ambapo watu wanaweza kuwasiliana na uongozi, kutakuwa kuna biashara ndogo ndogo, mtu anaweza akaleta akafanya biashara. Unatoka pale na biashara yako, lakini tayari umetoka na elimu kwa ajili ya mihadarati. Kwa hiyo tunaomba watu wafike kwa wingi siku ya tarehe 28 hiyo katika viwanja vya Mburahati Barafu.
Kwa kusema kwamba hii swala tunataka tulifanye mara moja na kuliacha, hapana, kwa sababu tunapozungumzia janga la dawa za kulevya, hili sio janga la siku moja, na sidhani kama kuna mwanaharakati ambaye alianzisha akaliacha, kwa sababu harakati hizi ni za kila siku, kila wakati. Hata mtu unapopita peke yako, unapokuwa na ndugu zako na jamii inayokuzunguka, unapojaribu kuelezea kwamba hichi kitu kina madhara, ni maana kampeni inaendelea. Sisi kwa nini tumefanya tamasha? Tumefanya tamasha ili kujaribu kukumbusha jamii kwamba jamani, kuna hiki kitu, kwamba tunaamini kwanza siku hiyo kuna watu wengi ambao watapata elimu. Tunaamini kabisa kwa kupitia hapo tuna watu ambao tutakuwa tumewasaidia, aidha kwa kufahamu, kwa kujua kwamba wameingia watapata wapi matibabu, kwa sababu kuna hizi vituo vya methadone vya serikali, kuna Mwananyamala, kuna Temeke, kuna Muhimbili. Kuna watu wengine inawezekana hawajui kwamba huko kuna huduma zinatolewa bure. Kwa hiyo kwa kupitia tamasha hili tunawajulisha watu, na kupitia hapo wao wataendelea kutoa elimu kwa wengine na wengine. Kwa hiyo sisi kile ambacho tunatarajia, tumetamani kukifanya, tutakuwa tumekifikisha. Hatuishii hapo. Binti Filamu haifanyi kazi ya kuelimisha tu madawa kwamba eti tumebeba hili swala ndio tutakuwa tunatembea nalo. Hapana. Binti Filamu ina kampeni inaitwa Elimika na Binti Filamu. Kwa hiyo wasishangae kuona kesho tukaibuka tunakuongea kitu kingine. Sisi lengo letu kwamba tuguse kila kitu ambacho tunaona kinagusa jamii, na jamii inastahili kupata elimu kupitia Binti Filamu na watu wengine ambao wanahusika na masuala hayo. Kwa hiyo inawezekana tukaendelea na swala hili la madawa ya kulevya kadri tunavyoweza, tutalisemea na vitu vingine na vitu vingine na vitu vingine. Hatupo kwa ajili ya kusema kwamba eti tuonekane tu tumefanya au nini, hapana. Tupo kwa ajili ya kuleta elimu, kwa sababu sisi familia zetu pia zinaguswa, na sisi ni wazazi, ni tuko tuna familia ambazo kwa namna moja au nyingine tunaona madhara yake, tunaona huko mitaani. Kwa hiyo tuna kila sababu la kuongelea hili swala.
Kikubwa zaidi siku hiyo hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Na kubwa jingine, Binti Filamu tutasaidia baadhi ya watu ambao wameingia kule lakini hawana uwezo wazazi wao wa kuwapeleka kwenye soba. Unajua kuna watu wengine wako tayari kuacha lakini hawajui waanzie wapi, kama alivyosema Joan, hawajui waanzie wapi. Karibuni, mtaandikishwa, then watoto wao watasaidiwa.
Kwa sababu kuna baadhi ya soba ambazo tumeongea nazo watawasaidia watoto wao. Kwa hiyo karibu sana, usikose, hakuna kiingilio, ni bure tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.